Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali nimelipata hapa. Amen. Nilikuwa niko na rekodi vipindi kama 7 hivi leo. Nataka nirekodi vipindi vingi, lakini nikapata mapumziko kidogo kwa sababu sije nikaongea sana mpaka nikachoka, sauti ikaanza kutoka vibaya. Amen. Kwa hiyo wakati nimepumzika hapa ili niendelee kurekodi tena, kuna mtumishi hapa amenitumia message. Amen. Amenitumia message kuhusu mambo ya ndoa. Amen. Anasema hivi kuhusu ndoa. Sawa, ananiambia hivi: Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Samahani, nina kesi nimepokea. Inaniumiza kichwa. Katika kufanya maamuzi sahihi juu ya ndoa hiyo, moyo unaniuma ingawa Biblia inasema mwanamke anaachwa kwa kuzini, kwa uzinzi. Naomba msaada kwa kumuuliza Mungu ili kumuuliza Mungu lipi lifanyike lipi lifanyike na kuletea mkasa huu chini na majina ya wanandoa. Niulizie kwa Mungu usahihi wa swala hili. Sina amani kabisa kwenye maamuzi ya kuvunja ndoa hii. Amen. Umesikia? Hii message ya kwanza. Message ya pili ndo akanieleza. Amen. Anasema usitoe majina lakini haina shida, siwezi kuwataja majina yao. Sawa. Message ya pili ndo akanitumia akanielezea mkasa jinsi ulivyo. Amen. Huu mkasa uko hivi. Ndoa ni changa. Amen. Ndoa ina miaka 3. Hiyo ni changa. Na miaka 3. Kwa hiyo mwanaume, sijui kama mwanaume anafanya kazi anasafiri mikoani au vipi, sijajua. Lakini katika miaka 3 hii ya ndoa, mwanaume alipotoka safari kazini, aliporudi akahisi mke wake anatembea na mtu. Okay. Ni mwepesi wa kufanya hivi, kuinua makucha, kumdharau mume wake aliye ndani ya nyumba. Amen. Kwa hiyo mwanaume kugundua ni rahisi sana. Amen. Lakini pia hata utakapojificha kwa muda mrefu, Mungu atakuonya. Ukikataa, Mungu atakuumbua sasa. Umeona? Kwa hiyo hii kesi inasema kwamba mwanaume aliporudi akagundua tofauti hiyo. Sawa. Mwanaume alimuuliza mwanamke akakataa. Akasema mimi sina mtu. Alisema mimi nina mtu, nina mwanaume huyo nilikuwa naye lakini sijazini naye. Nilikuwa naye tu kama rafiki yangu lakini tulikuwa bado hatujafikia kufanya nini? Kufanya mahusiano, kufanya mapenzi. Na baada ya muda kumbe yule mwanamke alikuwa na mimba. Kumbe mwanamke ana mimba. Sasa alikuwa hajui au alificha, mimi sijui. Sawa. Mimba imeonekana, imeshakuwa kubwa. Mtoto akazaliwa. Mtoto amezaliwa na miezi 6, sijui na miezi 3. Yule kijana huyo mwanaume akapiga simu kwa mwanaume kwamba huyo mtoto ni mtoto wangu mimi, sio wa kwako. Kwa hiyo nitakuja kumchukua mtoto wangu, nimezaa na mkeo. Yaani anajenga nyumba kwenye kiwanja cha watu. Mbona mtu alikuwa mkorofi? Yaani huu ni ukorofi. Sawa. Anajenga nyumba kwenye kiwanja cha mtu. Alafu anasema nyumba ni ya kwangu. Nyumba yangu, niangalizie nyumba yangu. Akili chafu. Amen. Sasa basi, ndio hapo nimekusomea hii message. Mtumishi amepewa hiyo kesi. Ndoa ni changa na miaka 3. Na wamezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili ndio huyo mwanamke ameenda kuzaa nje. Sawa. Amen. Kwa hiyo anasema kuna ugumu.
Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ukitaka kufanya maamuzi usifikirie. Maamuzi, toa maamuzi. Biblia imesema mwanamke akifumaniwa, mwanamke asimwache mke wake isipokuwa kwa uzinzi. Ingekuwa ni swala la imani, kwenye swala la imani Paulo amesema ukiamua kaa naye, hutaki achana naye, uko huru. Umeona? Kwa kwenye swala la imani ni hiari yako. Lakini kwenye swala la uzinzi sio hiari yako, ni lazima. Hiyo ni amri, sio ombi. Amen. Kwa sasa yana changamoto. Nilichokijibu hapa nikasema ngoja nikilete hapa. Amen. Nimwambia hivi, sawa, huyo mwanamke hafai na amefanya kwa siri mpaka Mungu amemuumbua. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuzini nje ya ndoa. Nilichomwambia nimwambia kwamba ni sawa, Biblia imesema hivyo, na mwanaume anaweza kumwacha mwanamke, yani mwanaume anatakiwa amwache huyo mwanamke. Sawa, Biblia imeshasema hakuna mjadala, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Umeshaambiwa mtu asimwache mke wake isipokuwa kwa uzinzi tu, japo wachungaji wengi wanapotosha maandiko kwa ajili ya kuwapetipeti watu, kuwabeba watu. Kuwapetipeti watu. Lakini hukumu inapita mbele za Mungu. Mungu hata haangalii upendeleo. Kwa mchungaji wako alikupendelea uendelee kuzini. Kwa sababu kwenye hicho, yani hicho kipengele angalia Mungu alivyokiweka. Yaani hiyo sehemu tuangalie Mungu alivyoiweka toka mwanzo. Torati Musa alivyozungumza, mtu akitoa mahari, mtu akizini na binti ambaye ameshatolewa mahari, manake huyo yeye ndo huyo mtu aliyelala naye ndo amchukue. Yaani wewe kama umetoa mahari, yule binti hujalala naye anakusubiri. Alafu mtu akaja akalala naye, huyo mtu ndo amchukue, mwanamke ndo awe mke wake. Alafu unachukulia vitu rahisi rahisi tu. Watu wanavunja maagano, watu wanaharibu maisha yao kwenye tendo hilo. Huyo anaweza kama amebeba sumu, amebeba vitu vibaya. Kupitia njia hiyo vinakuja vinaingia kwa mwenzie, vinammaliza. Hujui. Ule mtu aliyemfuata mke wake, unajua ana nia gani na mume wake. Alafu nachukulia rahisi rahisi tu. Watu wanakufa kiroho, watu wanakufa kwenye maisha yao kwa sababu mambo kama hayo. Mtu amekutafuta ameshindwa, amepitia mume wako. Amekutafuta ameshindwa, amepitia mke wako. Anajifanya mtongoza mke wako. Mke wako akakubali, akazini naye ili wewe mfukuze mke wako. Maisha yako yanaharibika. Inawezekana wameshakuona kwamba wanavyopambana na wewe, inaonekana nguvu nyingine inatoka kwa mke wako. Kwa watamfanyaje mke wako? Kumuondoa kwa wewe. Kama vile watu ambavyo kuna vijana ambao waliitwa na Mungu kuja kutumika hapa. Sawa. Lakini shetani akawapa maono ya uongo ili waondoke kwenye madhabahu. Na Mungu ananifunulia wameondoka, na mimi nawaacha, siwaiti wala siwabembelezi wala siwaambii njoeni sijui nini. Kwa sababu Mungu amenionyesha wameondoka kwa sababu wamedanganywa, wamepokea maono ya uongo. Sasa unaweza ukanichukuliaje? Mtu anapokea maono ya uongo na ninaona, ninajua kwamba huyu anapewa maono ya uongo. Sasa utacheza na mtu na nabii kama mimi, Ninajua kwamba wewe unapokea maono ya uongo leo. Ila kwa sababu hujanishirikisha, unaamua tu kuondoka kimya kimya, najua. Wala sikutafuta wala sihangaiki na wewe. Amen. Kwa ndio vitu kama hivyo, sawa. Hata mimi ukishindwa kwangu naenda kwa mke wangu, ukishindwa kwa mke wangu naenda kwa watoto kupambana. Kwa sababu shana, tukipambana na huyu hatuwezi. Nguvu nyingine inatoka kwa mke wake, tupambane na mke wake. Wanashindwa, tupambane na kwa watoto tuwakomeshe tu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo adui anapokutafuta akakushindwa, atatumia mtu wa karibu yako, jirani yako, ndugu yako, au mpaka mke wako atatumiwa. Hata mtoto wako atatumiwa. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza mtu akamtongoza mkeo, uonekana mkeo amezini, waachane naye. Kwa wapate nafasi ya kufanya ya kukupiga vizuri. Amen. Sawa. Au kuna sumu ameingiza kupitia kwenye nini, kwenye tendo ije kumaliza. Sawa. Na mtu akishakuwa amezini, sawa. Hiyo sio jinsi hiyo sehemu ilivyo, sawa.
Mtu akishakuwa amezini, kama sio nguvu ya Mungu kuingilia katikati, wanaendelea kuzini kwa siri. Miaka 20, miaka 50 watu wanaendelea kuzini. Unajua ni mkeo, kumbe anazini. Kuna zile nani vile vinani video ambazo tunaonaga YouTube kutoka Kenya, wale vijana ambao wanachukua simu ya huyu anampa huyu na simu ya huyu anampa huyu, anaanza kusoma message. Unakuta wengine tayari wapo kwenye ndoa wana mwaka mmoja, mtu anakuta message. Tayari watu wana miaka 8 kwenye uchumba, wanataka kuingia kwenye ndoa, tayari wanafanya maandalizi ya ndoa. Unakuta mtu anakuta message kwamba kumbe mtu ana mtu mwingine, tena anamsifia kwamba anamfurahisha. Unaviona hivyo vitu. Kwa hiyo hicho kitu mtu akishafanya hicho kitu, kuacha sio rahisi, mpaka Mungu aingilie kati akuokoe. Na kama mtu hataki kuacha, Mungu ndo anamuumbua kwa staili hiyo. Mwisho wa siku mtu anapata mimba au anafumaniwa. Amen. Yesu asifiwe. Sasa bado tunaendelea. Amen. Tunaendelea. Kwa hiyo anauliza, anataka afanyeje, achukue maamuzi gani? Waachane, akisema kuachana anaona huruma, yani moyo unamuuma. Lakini kosa lishafanyika, madhara yameshafanyika. Mtoto amepatikana kwenye uzinzi. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuzini nje kwanza. Kupata mtoto, faida ya kuzini nje. Hiyo sio hasara, hiyo ni faida ya kuzini nje. Amepata mtoto, jamani, mtoto si ni faida. Hiyo ni faida ya kuzini nje, faida ya kufanya dhambi. Amepata mtoto. Lakini hasara ya kupata dhambi ni ndoa kuvunjika. Amen. Kwa hiyo mimi nilichomjibu mtumishi hapa, kinatakiwa kitu ambacho anatakiwa afanye kwa wahusika. Sawa? Ni hivi. Maana ameniambia nimuombe kwa Mungu, nimuulize Mungu. Wakati kitu kiko wazi na nishafundisha. Ndio yale ambayo Mungu, maswali mengine mnapomuuliza Mungu, Mungu huaga ajibu. Kwa sababu majibu tayari mko nayo, afu bado mnamuuliza Mungu tena. Wakati majibu mlishapewa. Amen. Ndio vile mtu anauliza, Asmani nimemkuta. Asmani nimemkuta hayupo. Anauliza, Asmani nimemkuta hayupo. Sasa unauliza au umeshajijibu mwenyewe kwamba umemkuta hayupo? Kuna watu wanauliza, Mungu, hivi huyu ni nabii? Ni nabii wako kweli? Yaani Mungu, yaani mtu anamuuliza Mungu kuhusu Unyakuo TV, anamuuliza Mungu, hivi Mungu, huyu Unyakuo ni nabii wako kweli? Sasa umemjibu Mungu au umeshajipa majibu? Sasa Mungu akujibu nini? Hivi huyu Unyakuo ni nabii wako kweli? Mungu, hivi huyu Unyakuo ni nabii wako kweli? Ushajijibu mwenyewe. Mungu atakujibu nini? Mungu afanyage ujinga kama ambavyo wanadamu wanafanya. Mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Najua hilo. Kwa hiyo nilichojibu hapa kwamba hivi, sawa. Iko wazi kumwacha mwanamke huyo, iko wazi. Sawa. Ni ruksa kumwacha huyo mwanamke. Hicho ni kipengele cha uzinzi. Hiyo ni lazima, sio amri, sio ombi, ni lazima kumwacha huyo mwanamke. Lakini kabla hujafanya hivyo, yani wewe mwanaume kabla hujafanya hivyo, kwanza huyo mwanaume ni msafi? Yeye hana kimada nje? Yeye hazini? Unaelewa ninachozungumza? Yesu, wale watu walimkamata mwanamke amezini wakamleta kwa Yesu. Wakasema sheria ya Musa imesema tumpige mawe mpaka kufa, mpaka afe. Yesu akawaambia kama kuna mtu ambaye hajazini na ampige mawe. Wote waliondoka. Kwa sheria ya Musa ilikuwa inaruhusu kuzini, lakini usifumaniwe. Ndio maana Yesu akasema imeandikwa usizini. Sio kwamba mtu akizini apigwe mawe. Yaani amri za 10 zinasema usizini. Alafu tena akasema mtu akifumaniwa amezini apigwe mawe hadi kufa. Maana yake umeruhusu tayari. Kwa hiyo Yesu akasisitiza tena usizini, usiibe, usiue. Kwa sababu walivyopewa ile amri 10 za Mungu zilikuwa ngumu sana kwao kwa sababu ni sheria.
Ikabidi wapewe option ili walizike kwamba mtu akiiba akatwe mkono. Yesu akasisitiza mtu asiibe, yani usiibe, usizini, usiue. Akarudisha tena vile vile, yani kuwekea mkazo. Amen. Na akasema mtu asimwache mke wake. Musa alitoa talaka kwa sababu aliwaambia mtoe talaka kwa sababu mlikuwa na roho ngumu. Mtu haruhusiwi kumwacha mke wake isipokuwa kwa uzinzi. Yesu anawaambia hivyo, anasisitiza yale mafundisho ambayo alifundishwa na Musa. Yesu anawaelewesha vizuri, anawafunulia sawa sawa. Tofauti na wao walivyokuwa wakizani. Ndio sisi tunachokifanya hapa, kukufunulia tofauti na wewe ulivyofundishwa, ulivyoelewa. Amen. Sasa basi, kama mwanaume ni mzinzi, mwanaume ana kimada nje, asimwache mke wake. Si mke wake amezaa, amemfumania mke wake, mke wake ana mtoto, sawa. Asimfukuze mke wake, asimwache mke wake kama huyo mwanaume ana mwanamke nje wa siri. Kwa sababu mwanaume anaweza akatumia gharama yoyote. Mwanamke akipata mimba, gharama atakayotumia labda ni kutaka kutoa ile mimba. Kama hawezi, itaonekana. Mwanaume atatumia gharama ya kutoa mimba kwa mwanamke wake. Kama haiwezekani, atampangia nyumba yule kimada. Kwa hiyo bado itakuwa siri. Sasa kama ni siri, kama mwanaume ana kimada nje na mke wake ndo ameshapata mimba ya mtu mwingine, swala lililopo, mwanaume hawezi kumwacha huyo mwanamke kwanza, kwa sababu wote ni wazinzi. Kama mwanaume anampenda mke wake na unampenda mke wako, hutaki kumwacha, amezini, kwa sababu upendo hauhesabu mabaya. Upendo huvumilia, ustahimili, ufadhili. Sawa? Kwa hiyo kama unampenda ule upendo wa dhati kutoka moyoni, inawezekana ulizini tu kwa sababu kwa bahati mbaya ukatekwa na madawa huko, ukaroya, ukang'ang'ania huko huko. Sawa? Sasa basi, kama unafanya hivyo, una mwanamke huko, usimwache mke wako, kwa sababu wote ni wazinzi. Unachotakiwa kufanya, umwache kwanza ule kimada ule naye, na utubu, wote mtubu kwa yaani wewe utubu kwa kutembea nje ya ndoa na kimada hujajulikana, na mke wako atubu kwa kutembea nje ya ndoa na kupata yule mwanaume na kupata huyo mtoto. Kisha muanze maisha upya ya ndoa. Ikiwezekana hilo eneo muhame kabisa, pasiwe na mawasiliano ya huyo mkeo na huyo mtu. Kama ukiondoka, mkeo ataenda kumtafuta huyo mtu aendelee kuwasiliana. Utakapomkuta tena mara ya pili na huyo mtu, basi hapo ndoa na ivunjike. Amen. Kwa sababu wewe unamhudumia huyo mtoto na huyo mtoto atakwenda kwa jina lako, sio kwa jina la baba yule. Litakwenda kwa jina lako kwa sababu mtoto yuko ndani ya ndoa yako, ili kukuwekea heshima yako. Amen. Unajua tofauti na kwamba ingekuwa umemwacha akaolewa huko, au umemkuta kaolewa ukamchukua, sawa, ukaishi naye, watoto wanatumia majina ya waliotoka nayo huko, ni sawa. Lakini ikiwa ndani ya ndoa yako live mimba imeingizwa nyingine kutoka kwa mtu mwingine, imeingia kutoka kwa mtu mwingine, na ndoa yako iko live, inadumu, inaishi, basi lazima jina lako litumike na mawasiliano yao ya mtu yafe. Amen. Mtoto atajua baba yake ni nani, baba yake ni yupi, kama hajaambiwa. Mtoto akikua kwa baba yake huyo, toka mdogo, toka mchanga, analelewa na baba yake huyo ambaye si wa kwake, mpaka akiwa mtu mzima atajua huyo ndio baba yake. Hatajua kama si baba yake, Bali wewe mama au baba utakapotamka neno hilo kwa mtoto, kwa mimi si baba yako, huyu si baba yako, ndio atajua. Kwa hiyo usilazimishe kwamba mtoto atamtafuta baba yake. Ikiwa analelewa vizuri na baba yake na huyo baba sawa, na hakuna mahusiano ya huyo mwanaume, basi huyo ndio baba yake. Amen. Sijui nimeeleweka hapo? Amen. Yaani huyo mwanaume asimwache mke wake. Mke wake amekuja na mimba, ana mimba, amezaa mtoto ndani ya ndoa. Sawa. Mwanaume asimwache mke wake kama ana kimada nje. Kama mwanaume ni msafi, hana kimada nje, ni ruhusa, ni haki kumwacha huyo mwanamke. Amwache aende zake, mwanaume hajafungwa, yuko huru. Amwache aende atafute mtu mwingine aoe. Lakini kama mwanaume naye ni mzinzi na mke wake amepewa mimba, ameleta mpaka ndani, basi yeye kwanza naye aache. Yaani waishi pamoja. Yaani kama ana kimada na yeye mwanaume ana kimada, aishi na huyo mume wake. Aishi naye. Yaani wote wamekutana wazinzi. Lakini kama anataka kuendelea naye, mwanaume kama amezini, mwanaume kwanza aanze kwanza yeye kuacha huyo kimada. Yaani kwanza yeye awe msafi kwanza. Achana na kimada, afikisha na huyo mwanamke aachane na huyo mtu wake, ndoa ianze upya. Amen. Yaani wewe ulifanya dhambi kwa siri, mimi nimefanya dhambi imejulikana. Kwa hiyo wote ni watenda dhambi. Tunatubu wote, tunaanza na moja wote. Kwa siku nyingine ikitokea tena, wewe mwanaume una kimada nje na amerudia tena kosa, unaruhusiwa kumwacha. Au hapo hapo alipofanya ile kosa, kama una kimada nje, unaruhusiwa kumwacha. Amen. Hiyo ndio haki na sheria ya Mungu. Hatuna upendeleo. Kusema wewe kwa sababu hujafumaniwa mfukuze mwenzio kwa sababu umemfumania. Hapana. Kama wewe una mwanamke nje na umemfumania mke wako, wote ni wazinzi. Ili hayo asijirudie, ili mkeo asijirudie tena kuzini nje, ili ukimfumania usije ukamfukuza tena, achana na huyo kimada wako. Amen. Umeelewa? Hivyo. Amen. Kwa hiyo ni hayo ambayo machache ambayo nimekuletea saa hizi muda huu, maswali ambayo yameibuka saa hizi, tukio ambalo limetokea, na matukio haya yanakuta wengi, wengi sana yanawakuta. Kwa hiyo nikasema ngoja niweke kwenye mtandao ili na wengine wayasikie, wajifunze na waelewe. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.